Nataka tupige hatua niendelee kufundisha kuhusiana na unabii ama nabii ambazo zilitolewa kupitia kwa ndoto na kupitia kwa maono. Kwenye kitabu cha Danieli mlango wa 7 ambacho nimemalizana nacho sasa hivi, Danieli aliota ndoto, lakini kwenye Danieli mlango wa 8 Danieli aliona maono, na kile ambacho alichokiona kilikuwa ni kitu ambacho kinafanana na kile ambacho aliota kwenye ndoto. Sasa unaanza kujiuliza kwa nini Mungu kwenye Biblia anarudia rudia hizi vitu ama anarudia rudia haya maono na hizi ndoto, anaongelea kitu ambacho kinafanana. Inamaanisha kwamba hizi ndoto na haya maono ni vitu ambavyo ni vya maana sana kwa kila Mkristo apate kuvielewa. Ukiona kitu ambacho kinarudiwa na Mungu mara mingi, kwa sababu ukiangalia kwenye Danieli 2 ndoto ya Nebukadneza, uangalie kwenye Danieli 7 na Danieli 8 ambao tunajifunza kwa sasa hivi, ni kitu kinafanana kabisa ambacho kinazungumziwa mahali hapa. Mungu hajachoka kukiongelea, ameongelea mara tatu. Pamoja na kuwa ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu maandiko yasema kwamba Mungu anazungumza mara ya kwanza na mara ya pili kupitia kwa ndoto. Lakini hapa amezidisha, hajaongea mara mbili, ameongea hata zaidi, lakini anaongea kitu ambacho kinafanana. Inamaanisha kwamba haya maono na hizi nabii ni za maana sana kwako wewe kuzielewa, maana zitakuwa za msaada sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie ni nini ambacho Danieli alionyeshwa kwenye maono kwenye kitabu cha Danieli mlango wa 8. Andiko sema hivi: katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, naamu mimi Danieli, baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza. Kwa hivyo baada ya kuwa Danieli ametokewa na ndoto, amekuja akatokewa na maono. Sasa mstari wa pili unasema hivi: nami naliona katika maono, ilitukia nalipoona nalikuwako huko Shushani Gomeni, katika wilaya ya Elamu, nikaona katika maono, nami nalikuwa karibu na mto Ulai. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, tazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume. Nataka nikuonyeshe kwenye simu yangu hapa kile ambacho Danieli anajaribu kukizungumzia hapa. Maandiko yasema ya kwamba Danieli akiwa kwenye mto, naliinua macho yangu nikaona, natazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume. Haleluya. Yule kondoo ambaye anazungumziwa hapa ni huyu unamuona hapa. Huyu kondoo ako hapa ni kondoo mume. Danieli ndiye kondoo ambaye alimuona. Maandiko yasema ya kwamba kando ya mto akamuona kondoo mume mwenye pembe mbili. Umeona huyo kondoo alikuwa na pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu. I think nimekuonyesha kwamba huyu ni kondoo ambaye ako na pembe ambazo ni ndefu sana. Kwenye lugha ya kinabii ukiona mahali kumeandikwa mnyama, mnyama ni ufalme na pembe ni mfalme. Kuna tofauti ya ufalme na mfalme. Kwa hivyo mnyama ni ufalme na pembe ni mfalme ama mtawala ama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili. Nadhani unafuatilia kila kitu. Maandiko yanasema kwamba huyu kondoo alikuwa na pembe mbili ndefu sana, lakini moja ilikuwa ni ndefu kuliko ingine. Utakuja kuona ni kitu ambacho nimekizungumzia tu. Lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Nikaona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini.
Sasa huyu ni kondoo anajaribu kuenea katika maeneo tofauti ya kusini, mashariki, kaskazini, maeneo yote hayo eh? Wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kumpokonya mkono wake, lakini alitenda kama alivyotenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake. Unaona sasa, huyu mnyama ama huyu ufalme ulijaribu kufanya kile ambacho unataka, lakini hakuna mtu ambaye aliweza ku question anything. Haya. Nami nalipokuwa nikifikiria, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi. Huyu ni mbuzi sasa, ambaye huyu mbuzi nataka umwangalie hapa. Tumeona kwamba mbuzi ametokea upande wa magharibi. Nataka tuangalie tuone huyu mbuzi anafanya nini juu ya uso wa dunia nzima bila kuinguza nchi. Yaani amepaa katika, ukiangalia huyo mbuzi hajanguza kwenye nchi. Think nimekuonyesha vizuri sana. Maandiko sema ya kwamba na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Yaani alikuwa na pembe katikati ya macho yake. Unaona huyo mbuzi ako na pembe katikati ya macho yake. Naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili niliyemwona, akasimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu na nguvu zake. Nikamwona, mstari wa 7 unasema hivi, lakini kabla hatujafika ule mstari wa 6 umetuambia kwamba huyu beberu ama huyu mbuzi ametokea ili kushambulia huyu kondoo ambaye ako na nini? Ako na pembe mbili. I think unaona kwamba wanashambuliana pale. Tuangalie ni nini kilitokea mstari wa 7. Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali, akampinga kondoo mume, akazivunja pembe zake mbili, na huyo kondoo mume alikuwa ana nguvu kusimama mbele yake, mbali akamwangusha chini, akamkanyanga kanyanga, wala hapakuwako awezaye kumwokoa kondoo yule katika mkono wake. Kwa hivyo huyu beberu baada ya kuwa ameamua kufanya vita na yule kondoo, maandiko yanasema ya kwamba alivunja pembe zake mbili, pembe za yule kondoo mbili. Na tumesema pembe ni wafalme. Kwa hivyo ule ufalme ambao unawakilishwa na kondoo, huyu mbuzi alipotokea, ambaye huyu mbuzi akona pembe moja, aliharibu ule ufalme na akakanyanga kanyanga akaharibu pembe ama wafalme ambao walikuwa wanatawala wakati ule, ambao walikuwa ni wafalme wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri. I think mstari wa 8 kuna kitu ambacho unazungumzia pale. Maandiko yanasema yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe zingine mashuhuri, pembe nne mashuhuri zilizotokea pepo nne za mbinguni. Kwa hivyo yule huyu beberu ambaye unamuona ako na pembe moja, maandiko yanasema ya kwamba hiyo pembe moja ilivunjika, na baada ya kuwa hiyo pembe imevunjika, zilizuka pembe zingine nne. Haleluya. Utakuja kuona tu tafsiri ya huu nabii kabisa, ndio uelewe kile ambacho kinazungumziwa hapo. Sasa nataka tuende kwenye tafsiri ya huu nabii, ambayo hiyo tafsiri utaipata kwenye Danieli mlango wa 15 kushuka mpaka 24. Hapo ndio utapata tafsiri ya huu nabii ambao Danieli aliona maono yake.